Msafiri mwenzangu katika safari ya kwenda mbinguni, ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Namshukuru Mungu kwa uzima, namshukuru Mungu kwa afya njema. Mahali ulipo na wewe najua wewe ni mzima. Haijalishi magonjwa, haijalishi hali unapitia, lakini kikubwa ni pumzi na uhai ambao uliokuwa nao. Ninakuja leo na neno nzuri ambayo itakusaidia katika maisha yako. Mimi ni mtumishi wako Luka Mfabure. Ninatumika chini ya uongozi wa mamlaka ya Baba Askofu Muisa Jacob. Mafundisho ambayo nakwenda kuletea leo ni mafundisho ambayo itakwenda kukuinua, mafundisho ambayo itakwenda kusaidia katika maisha yako ya kiroho kama vile ya kimwili. Ni mahali mengi ambapo umekosea, ni mahali mengi ambapo hukutenda haki, lakini mafundisho haya hakika ninakwambia yatakwenda kukusaidia. Somo letu ya leo tutakwenda kuongelea ajili ya namna ya kutunza ulimi ama jifunze kukaa kimya. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema somo letu leo tutakwenda kuongelea namna ya kutunza ulimi ama jifunze kukaa kimya kwa lugha nyingine ama lugha ya rahisi ili upate kuelewa kwa zaidi. Ninajua kuna mambo mengi ambayo bado haijadhihirika kwenye maisha yako ya kimwili, ni kwa sababu kuna namna fulani ulitumikisha ulimi kadri na gisi haiwezekani. Ulimi ni kiungo kidogo, inawezekana na kidharau, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Ulimi una uwezo wa kuua, ulimi una uwezo wa kuganga, ulimi una uwezo wa kujenga, ulimi una uwezo wa kubomoa, ulimi una uwezo wa kuokoa, ulimi una uwezo wa kuangamiza, ulimi una uwezo wa kubariki, ulimi una uwezo wa kulaani. Inawezekana ninaongea nusu kama vile fumbo, haujapata kuelewa, lakini nataka nikwambie kwa urefu ili upate kunielewa. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini ninarudia kusema kina uwezo ya kutenda mambo makubwa, kina uwezo ya kukuinua, kina uwezo ya kukushusha. Kadri na gisi unatumikisha ulimi wako, ndio gisi na wewe utakwenda kukua katika maisha yako. Biblia inasema tumbo la mtu litajaa maneno ya kinywa chake. Jina la Bwana ibarikiwe. Nilikwambia ulimi una uwezo mpendwa. Kama mimba mingi leo hazifiki kuzaliwa, ni kwa sababu umetumikisha ulimi wako vibaya. Kama leo uchumba wingi haujafika kufika kwenye malengo, ni kwa sababu umetumikisha ulimi wako vibaya. Kama leo ndoto nyingi hazijafika kutimia, ni kwa sababu kuna mahali umetumikisha ulimi wako vibaya. Kama leo kazi nyingi hazijafika kufanyikisha, ni kwa sababu umetumikisha ulimi wako vibaya. Kama leo mipango mingi haijafika kufanyikisha, pendwa, chunguza sana namna kutumikisha ulimi wako. Kama leo huduma nyingi, kama leo maono mingi haijafika kutimilika, ni kwa sababu kuna mahali hukutumikisha ulimi wako vizuri. Ulimi una nguvu, ulimi una uwezo, ulimi unaweza ukabadilisha mipango, ulimi unaweza ukabomoa, ulimi unaweza ukajenga, ulimi unaweza ukaokoa, ulimi unaweza ukauisha vitu vilivyokuwa hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambayo shetani amewatumikisha kwa kiasi kikubwa. Kuna watu ambayo shetani amewatia roho ile uharibifu. Kila unapoongea na yeye kitu kyako, kila unaposhare naye mipango yako, ghafla tu vile vitu vinaharibika. Ninajua ninaongea na mtu ambaye inawezekana ulipokuwa na ujauzito wa mwezi mmoja ama miezi miwili mitatu, yuko mtu ambaye uliongea naye na ukaanza pitia matatizo, ukaanza pitia magonjwa, ukaanza pitia tabu, na mwisho ule ujauzito ilikuwa ni kubomoka, ilikuwa ni kutoka. Mwisho wake ujauzito ule ulienda kupita kwenye operation. Alipita kwenye operation na akampoteza mtoto. Kuna mwingine alipita kwenye operation akafariki. Kuna mwingine alipita kwenye operation mpaka sasa akabaki na ubovu, hata kizazi wamekiondoa, kwa sababu kuna watu ambao umeshare nao, kuna watu ambao umeongea nao. Mpendwa, unapokuwa na ujauzito ufunike na damu ya Yesu. Jina la Bwana ibarikiwe. Mwambie Bwana asante kwa muujiza huyu. Labda kwa kuelewa zaidi, acha twende kwenye andiko. Fungua Biblia yako, some katika kitabu kile cha Methali 18 mstari wale wa 21. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, nataka leo utakapokuwa ukisikia mafundisho haya, Bwana apate kukuonekania, Bwana apate kukulinda na ageuze lugha zako, ageuze namna yako ya kuishi, ageuze maisha yako.
Kwa sababu kuna mahali ambapo umekosea na sio wewe, lakini ni ulimi wako. Jina la Bwana ibarikiwe. Kuna mahali ambapo hukutenda haki. Kwa sababu ya nini? Ulitumikisha ulimi wako vibaya. Inawezekana uliyadharau yale ambayo uliongea. Inawezekana hukujua, hukutaka kutofautisha ni nani ambaye ninayeongea naye. Leo watu wengi wanafika kulaumia watu wengine na kusema mimi sina bahati na marafiki, mimi huwa napataka tu wasaliti. Lakini acha nikwambie, kosa sio warafiki, kosa sio wale wanaokusaliti, kosa ni wewe, kosa ni ulimi wako, kwa sababu hukutaka kujua nani ambaye ninaweza nikaongea naye. Kuna mahali ambapo umetumikisha ulimi wako, inawezekana labda ni kwa kuongea na watoto wako, na ulifika kuwatamkia mambo mabaya, ukawaambia mtoto, utaona kadri na jinsi unanifanyia mimi na wewe utazaa wako na wewe hafanye hivyo hivyo. Mama yangu, baba yangu, umemlaani mtoto wako pasipo kujua. Na hayo mambo inawezekana yeye asiyaone, lakini vizazi hadi vizazi watatembea chini ya laana hiyo hiyo ambayo ulitoa pasipo kujua. Ndio maana nimekwambia, unapokuwa ukitumikisha ulimi wako, jifunze sana kutumikisha ulimi wako zaidi sana, ndugu yangu mlokole, zaidi sana wewe ambaye uliokoka na wewe ambaye bado hujaokoka, unapokuwa ukisikia mafundisho ambayo Roho wa Mungu amekwenda kuleta juu yako, badilisha sana namna ya kutumikisha ulimi wako. Ulimi una uwezo, una uwezo, una uwezo, una mamlaka, una nguvu. Ulimi una mamlaka. Jifunze sana kutumikisha ulimi wako. Kuna mahali ambapo unapotumikisha ulimi vibaya, vitu vyote vinakuwa vibaya. Kuna mahali ambapo unapotumikisha ulimi wako vizuri, unapata hata na uponyaji. Kumbe uponyaji wetu unaweza ukaokolewa kupitia ulimi wetu. Maisha yetu yanaweza yakaokolewa kupitia ulimi wetu. Ndio maana Biblia ikasema eti tumbo zetu zitashiba, zitajazwa maneno ya kinywa chetu. Nawaza uwezi ukaongea na kinywa pasipokuwa na ulimi. Jina la Bwana libarikiwe. Nawaza wanaelewa sana. Uwezi ukaongea kupitia midomo yako pasipokuwa na ulimi. Ndio maana Biblia inasema jifunze sana. Leo nimekuja leo na neno nzuri ya kukwambia. Bwana leo amemipaka mafuta, akanambia nikuletee ujumbe mzuri ambao ni mafundisho ambayo itakuinua kwenye maisha yako. Aliona ni sehemu nyingi ulitumikisha ulimi wako vibaya. Kuna mahali uliwatendea watu mabaya. Kuna mahali umelaani watoto zako, ndugu zako pasipo kujua, ukadharau maneno yale. Lakini leo Mungu akukumbuke ili ubadilishe lugha zako. Tafuta sana kutumikisha ulimi wako vizuri ili upate kuona ni namna gani vitu vyako vitaenda vizuri. Kuna mahali ambapo ulikwenda kufanya marafiki wa kutumikisha ulimi wako. Ulimwambia ndugu, napenda turafikiane. Je, tenga muda wa kumchunguza yule mtu. Ulimi usikudanganye kwenda kutamka mambo. Ulimi usikudanganye kwenda kutafuta marafiki. Kuna watu wengine unaporafikiana nao, kadri na gisi uko na share vitu vyako, kadri na gisi unaongea nao kwa urefu, vitu vyako vinaanza kuharibika. Kuna watu ambao shetani amewatia nguvu ya uharibifu. Kila unapoongea naye kitu chako huwa kinaharibika. Lakini nataka nikwambie, unapokuwa ukiongea naye anajifanya yeye kama vile ni kondoo, lakini ndani yake yule mtu ni mbwa mwitu. Unapokuwa ukimwongelea mambo yako anasema Bwana Yesu asifiwe, acha tuombe kwa muujiza ambao Bwana amekwenda kutendea, Bwana amekwenda kukumbuka, anapiga na mikono. Lakini unapotoka, mnapoachana, huwa ananungunika, anamwambia Bwana. Nikisema Bwana, shetani nayo kuna watu wanamuita Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tunajua Bwana ambaye tunayemsema ni Mungu, na yule ambaye anayesema Bwana kwa nini haya, anamjua Bwana gani naye anayemsema ama anayemtaji. Anasema hiki kitu kwa nini? Kwa nini huyu ndio mtu akuwa anashuhudia kila siku? Kwa nini vitu vizuri vyote ni vya kwake? Tutaona, na katika kusema yake ile tutaona mambo yanaanza kuharibika. Kwa sababu gani? Hukuchunguza nani ambaye unayestahili naye kushare. Nataka nikwambie habari kidogo. Kumbuka habari za Mariam na Elizabeth. Mariamu aliposhikwa na ujauzito, Biblia inasema hakuongea na mtu. Je, Mariamu hakuwa na ulimi kama wewe? Lakini alikwenda kuchunga muujiza wake, alikwenda kuchunga siri yake, akasema sitamwambia mtu yeyote. Lakini kwa sababu lilikuwa kusudi la Bwana, Bwana alikwenda kutayarisha nani ambaye anastahili kuongea naye. Biblia inasema Mariamu alitika kuacha mume wake Yusufu, akaenda mpaka muji ambapo alikuwa anaishi Elizabeth na mume wake Zakarias. Alipofika kule, Alipofika kule wakasalimiana kwa kukumbatiana. Roho wa Mungu akashuka, sema amena. Roho wa Mungu akashuka. Nami ninakuombea mahali pote utakapokwenda kushare maneno yako, mahali pote utakapokwenda kuongea na mtu kuhusu muujiza wako, na wewe Roho wa Mungu ashuke ili pate nguvu. Biblia nasema Mariamu akumwambia Elizabeth kama ana ujauzito. Roho wa Mungu aliposhuka, eti kitoto kikatikisika katika tumbo ya Mariamu, na Elizabeth akamwambia umebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nami nakwambia nawe unabarikiwa, mpendwa unayenifuata. Nakwambia mama yangu na wewe umebarikiwa, baba yangu na wewe umebarikiwa, kaka na binti na wewe umebarikiwa, kwa sababu iko jambo ambayo Bwana ametenda kwenye maisha yako. Ninajua andiko hilo unalijua, lakini sikuja sana nikwambie hivyo. Ninakuja tu nikuoneshe ni kiasi gani unapasha utunze ulimi wako, ni kiasi gani unapasha ulinde ulimi wako, ni namna gani unapasha utumikishe ulimi wako. Kuna mahali fulani ambao ulimi wako utakupeleka kwenye mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ninakuja nikwambie Mungu akusaidie sana unapokuwa ukinifuata, unapokuwa ukinisikiliza. Ni maombi yangu Bwana abadilishe namna yako ya kutumikisha ulimi wako. Ni maombi yangu Bwana akusaidie, akujaze na nguvu, akufunulie, akuoneshe ni nani wa kurafikiana naye, ni nani wa kuongea naye, ni namna gani ya kutumikisha ulimi wako, ili utakapokuwa ukiutumikisha ulimi wako usingelizaa mabaya, bali uzae mazuri. Ulimi wako usingelizaa kifo, bali uzae uzima. Ulimi wako usingezaa laana, lakini ulimi wako uzae baraka. Ulimi wako usingelizaa mauti, lakini uzae uzima. Bwana kukumbuke, Bwana kuonekanie, Bwana kulinde, Bwana kupiganie, Bwana kushindie, Bwana kujaze. Mungu akubariki. Shalom, shalom, mtu wa Mungu.